CNDD FDD Ramba. CNDD FDD Ramba. Ninaamini kwa Burundi hii ni siku mpya, ni siku njema sana, na ni siku ya Jumapili. Niseme Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote, napenda kutoa salamu za urafiki na heri ya mwaka mpya wa 2020 kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Anawasalimu sana wana Burundi. Rais anawasalimu sana wana wa Burundi na anawapenda sana. Vile vile nilete salamu za Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali Kakurwa pamoja na viongozi wakuu wa chama chetu, nikianza na makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Philip Mangula na Dr. Shein makamu mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Zanzibar. Wote kwa pamoja wanawasalimu sana na wameniomba nifikishe salamu hizi kwa uzito mkubwa sana. Pili, napenda kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kutualika kushiriki katika mkutano huu. Wanachama na viongozi wa CCM tunasema asanteni sana kwa heshima mliotupa. Hatua hii inaendelea kuimarisha umoja na uhusiano mzuri uliopo kati yetu, kati ya Tanzania na Burundi, na pia unaendelea kuimarisha urafiki na udugu kati ya vyama vyetu hivi vya siasa. Na mimi niseme Watanzania na wana wa Burundi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Nina hakika wapo wana Burundi wengi Tanzania, lakini pia na Watanzania wapo Burundi. Sisi ni kitu kimoja. Ninawashukuru sana katika hilo. Chama cha Mapinduzi kinatambua umuhimu wa mkutano huu kama sehemu ya safari ya kuelekea uchaguzi wa kidemokrasia unaotarajiwa kufanyika mwezi Mei mwaka huu. Ni imani yetu kuwa wanachama na viongozi wa CNDD na FDD watatimiza wajibu muhimu wa kupata mgombea wa nafasi ya urais kwa njia ya haki, amani na utulivu. Jana nimesafiri nikitokea mkoa wa Makamba kule, nikasafiri hadi mkoa wa Ngozi. Nilipokuwa kwenye gari nilikuwa naangalia nchi nzuri sana ya Burundi yenye milima na mabonde, lakini niliwaona wananchi wa Burundi wanachapa kazi, wanalima. Jambo hilo lilinifurahisha sana, kwa sababu yanayoelezwa na vyombo vya habari wakati mwingine si kweli. Maana wanatuambia hakuna amani Burundi, lakini sisi tumeiona amani Burundi. Hongereni sana wana Burundi. Na kupitia mkutano wa leo na salamu za Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu Dr. John Pombe Magufuli, tunawatakia mkutano mwema ambao utaleta utulivu, utaendeleza umoja na mshikamano. Maana nina hakika Watanzania na wana Burundi wote wanataka maendeleo, na maendeleo hayawezi kupatikana mahali ambapo hakuna amani. Niwatakie amani iendelee kuwatawala zaidi na zaidi. Lakini binafsi ni mtumishi wa Mungu nisiyekuwa na kanisa. Kwa hiyo nitaendelea kuwaombea katika maombi yangu, na ikiwezekana nitafunga kwa ajili ya Burundi. Burundi oye! CNDD oye! Nihitimishe kwa kusema Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa mkutano huu ni mchakato wa kuijenga Burundi mpya katika nyanza za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hivyo tunasisitiza kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa ili kufanikisha maendeleo na ustawi wa taifa la Burundi.
Kwa kuwa nchi hujengwa na wenye nchi wenyewe, na wenyewe ndio sisi wana Burundi. Tushikamane, tuwe wamoja, tujenge Burundi yetu. Mahali tulipofikia ni mahali pazuri sana, na nishukuru na kuipongeza serikali ya ndugu yetu Nkurunziza kwamba imeleta upendo mkubwa kwa wana Burundi, na sisi wa Tanzania tunaona fahari, na sisi wana Afrika Mashariki tunaona fahari. Tunaamini maendeleo yataimarika zaidi na zaidi. Mwisho kabisa, Chama cha Mapinduzi kinaipongeza serikali ya Burundi chini ya Rais na mwenyekiti wa CNDD-FDD Mheshimiwa Pierre Nkurunziza kwa kurudisha nchini raia wa Burundi wanaoishi nje ya mipaka ya nchi yao kwa sababu ya ukimbizi. Hatua hii ni adhimu, itaimarisha umoja wetu wa kitaifa. Wananchi wa Burundi wanapopata shida, na sisi wa Tanzania tunasononeka pamoja. Kwa hiyo tunaamini kwamba zoezi la kuendelea kuwarejesha wale waliokimbia nchi yao linatupa amani sote wa Tanzania na wana wa Burundi. Tuko pamoja kuijenga Burundi, kuijenga Tanzania na kuijenga Afrika kwa ujumla. Tunawatakia kila la heri katika mkutano huu muhimu, lakini pia maandalizi mema ya uchaguzi mkuu wa urais utakaofanyika mwezi Mei mwaka huu. Sisi wana CCM tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na chama chetu kimepata ushindi wa zaidi ya asilimia 99. Na mwaka huu mwezi Oktoba tutaingia katika uchaguzi mkuu wa kuwachagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka kuhakikishia kwamba CCM iko imara, iko madhubuti na tutashinda kwa kishindo uchaguzi huo. CNDD FDD Ramba! CNDD FDD Ramba! Tunawatakia mkutano mwema na Mungu awabariki sana.